We dogo wewe, hujui unaongea na nani? Mimi kama mwanajeshi mstaafu siko tayari kuona vazi la heshima la daktari linaburuzwa kwenye vilabu vya pombe. Toka nje.
Sitoki Fatuma.
Nani?
Fatuma.
Halo.
Unatoa macho, ushaanza kuniogopa eh?
Hapana, dogo, si kwamba natoa macho na kuogopa. La hasha, nimepigwa na butwaa kwa sababu si katika hali ya kawaida. Komando mstaafu wa jeshi mkubwa kama mimi kutukanwa na kijana mdogo kama wewe, ili swala mimi limeniuma na ni swala ambalo la kustaajabisha kidogo. Hiki kilabu watu wote wananiheshimu na kuniogopa. Wewe ni nani?
Mimi kwa majina Bwana Uwaraja naitwa Shemtoi aka Chichikinyeshi, ila kwa sasa hivi napendelea sana watu waniite Dokta Mbunifu.
Wewe, mimi sijataka ujitambulishe hapa. Nimekuuliza wewe ni nani kiasi cha kunitukana mimi komando mstaafu wa jeshi kuniita Fatuma.
Anko, mimi sijakuita hapa, umekuja mwenyewe kunchokonola. Nimetulia zangu hapa napata kamnywesho na demu wangu, unakuja kuanjaanja chokochoko zako. Mimi sijakuita, umekileta mwenyewe.
Nimekileta kinini?
Kitambi hicho kama chura wa Amazon.
Unavyoendelea kutoa maneno ya shombo ndivyo adhabu nayo itakavyoongezeka. Haiwezekani mtoto mdogo kama wewe kuntukana komando mstaafu wa jeshi.
Mstaafu wa jeshi, tumbo kama kibuyu cha ashari.
Mstaafu wa jeshi na nini?
Tumbo kama kibuyu cha ashari.
Ah, we sikuachi we.
Oya we Uwalaja.
Mimi sio walaza ujue.
We Uwalaja, kichwa ukioni hicho kama mtungi wa shisha. Hebu toka hapa mwanangu, nipishe. Acha nitoe stress kwa raha zangu. Nimekuja hapa nitoe zangu stress. Nimetoka kufanya majaribio ya kisayansi, kazi nzito sana nimefanya huko. Matukio kede kede. Niko na mtoto mzuri Karunde. Tumekuja hapa kutuliza roho. Kwa hiyo naomba uniache mjomba, nipishe. Usitoe macho, nipishe kitumbo ubuyu.
Kitumbo buyu babu yako mshenzi mkubwa we kijana, huna adabu. We binti, huu ni ndugu yako.
Rabeka, nimekuja naye.
Leo na masafu ya mtume nampindisha kizazi huyu.
Komando, msamehe tu huyo, ni pombe zinamwendesha vibaya.
Hapana, hebu nyanyuka.
Oya, ushinshike.
Nyanyuka we, nyanyuka.
Wai kunyangi.
Nyanyuka.
Komando, msamehe.
Nyanyuka dogo.
Mame, pamenuka.
Otatilane mie huyu.
Pamenuka.
Hebu nyanyuka dogo.
Nanyanyuka komando. Acha anyoshwe tu. Kwanza ndo vizuri nipate kaupenyo kakutoroka.
Nyanyuka fasta tucheze.
Nyosha mtu. Nanyanyuka comrade. Kunyangishi.
Ulijua mimi ni mlenda? Nakuuliza bwana mdogo, ulijua mimi ni mlenda wa Kigogo? Hiki kitambi ni pensheni tu hizi baada ya kustaafu, lakini matilio ya jeshi bado yapo kichwani. Nitakutia adabu leo.
Aishe, komando, give me time. Kipigo ulichonipiga kinatosha. Mimi sijaja hapa kupigana na watu. Nimekuja kutoa stress. So give me time, kila mtu ajue mishe zake. Mimi nitavumilia tu, kama nitatoka manyugu shega. Lakini mpotelea pwete. Fanya mambo yako yaliyokuleta hapa, niache.
Mojawapo ya mambo yangu ni haya ya kunyoosha watu ambao hawana adabu. Nimekwambia vizuri kabisa kwamba bwana mdogo, hili vazi ulovaa ni vazi la heshima, linatambulisha madaktari, si vyema kuonekana hapa kwenye klabu cha pombe. Nimekwambia toka, nenda nyumbani, kabadilishi nguo, rudi uje uendelee kuenjoy. Sasa kwa nini hutaki kunisikiliza?
Nikushikilize wewe kama nani? Wewe fanya kilichokuleta, muone tu pale mashavu kama umetafuna bomu. Kausha mjomba, achana na mimi.
Shemtoi, punguza matusi baba.
Karunde, niache, hakuna mtu akuniamulia hapa. No one can stop me. Pombe nanunua kwa pesa zangu.
Nakupa nafasi ya mwisho ya kutii amri. Baada ya hapo sitakuangalia usoni, ni mwendo wa kukuchalaza makofi tu kama hautasikia. Nakwambiaje? Kwa amri ya komando mstaafu wa jeshi, toka nje, nenda nyumbani, kabadilishe hii nguo, kisha urudi uendelee kunywa pombe.
Sasa mimi nasemaje? Kwa amri ya kitumbo joto, komando mwenye kitambi kama kishundu cha mbilikimo, mimi hapa siondoki.
Haya matusi. Komando leo kakutana.
Yenye na matusi yule dogo.
Unaona unavyonishushia heshima.
Anamtukana kama mtoto mdogo.
Umeona?
Komando kanywea leo.
Afu unadhani nitakuacha?
Kunyangishi kaka kaka kaka, ana mawe huyu.
Mawe yako wapi? Tulia. Tulia hapo.
Oi mame, komando inatosha.
Ngoja nimnyooshe huyu.
Ota tena huyu naye kazidi, ngoja anyooshwe. Inatosha komando.
Punguza dharau wewe.
Kunyangishi ui.
Bwana Tumbo Tumbo, mjomba Nchumali, Kishundu Mbinuko, naona umejileta mwenyewe nyumbani kwangu. Umekuja kumtumikia bwana. Hapana bwana. Mwamvua, njoo muone mke mwenzio.
Rabeka,
Bwana, usifanye hivyo bwana wewe. Sasa umefuata nini hapa? Na nani kakwambia kwamba mie naishi hapa? Kwanza kabla ya yote bwana Zumbe kilitimba kutoka katikati ya kisiwa cha Ngazija. Kwanza nitangulize samahani kwa kuingia nyumbani kwako ghafla ghafla.
Bwana, mimi nimekuja hapa kwa maelekezo ya Bwana Bakari Kiboga. Kwa kweli nimekuja hapa, mwanangu Karunde amechukuliwa na mwanao Shemtoi, na alikompeleka mwanangu mimi sijui, na kama unavyojua ule mtoto wangu mimi bado mbichi kabisa. Sasa kijana wako kampeleka wapi mwanangu? Toba. Kwa hiyo wataka kunambia bwana mjomba Nchumali kijana wangu Shemtoi alikuja tena nyumbani kwako?
Ndiyo bwana Zumbe, dogo alikuja.
Kaelekea wapi? Mimi mwenyewe natamani kujua kaelekea wapi, ndio maana nimekuja kwako mzee Zumbe. Natamani kujua kaelekea wapi kijana wenu Shemtoi, maana mwanangu mimi Karunde bado yule mtoto mbichi kabisa, na kalitunza yule binti yangu. Asije akaniharibia mtoto ujue yule. Hilo wala si tatizo mjomba Nchumali, wacha kijana wetu apunguze uzito.
Usiseme hivyo we.
Sasa kelele za nini? Wacha ukula nyokwe wewe, kelele za nini? Oya mwanangu Zumbe. Respect end. The respect is end.
Wamaanisha nini sasa hivi?
Namaanisha kwamba heshima imefika mwisho. Yaani mwanangu akirudi nyumbani akiwa amejeruhiwa, hayuko sawa kisaikolojia, nakwambia mimi na nyie itakuwa ni vita kubwa ambayo haijawahi kutokea. Kama ni varangati mjomba Nchumali, mie nimelipokea, niko tayari kupigana vita na wewe. Na kwa sababu umesema hivyo, binti yako nikimpata pamoja na kijana wangu na wafungisha ndoa, uzuri wake nishatoa posa mie. Hota tena nemie jamani, nahitaji kwenda kondo kondo jamani, wewe haiwezekani. Kijana wako hawezi kumwoa binti yangu, hilo swala haliwezekani, haliwezekani.
Linawezekana.
Lakini posa mie si nimeshatoa.
Posa umetoa.
Sasa kama posa nimeshatoa, kwa nini binti yako asiolewe?
Na mimi binti yangu haolewi wewe.
Kama haolewi basi wewe utabaki hapa ndani bwana, hutoki hapa wewe bwana.
Kondo woi.
Weti ya kelele tu, lakini hapa leo bwana wewe hutoki. Ndio ushajileta hivyo tena. Mwamvua, hebu njoo huku.
Rebeka, hii nyumba ina vituko. Nyumba ina vituko, mimi sijapata kuona. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Sasa huyu naye ni nani?
Ni mke mwenzako huyo.
Mke mwenzangu.
Kwa hiyo we bwana, we unataka hadi nikuvunje kizazi ndio utoke hapa ndani? Kwa nini usitoke mwenyewe tu kwa amani? Toka nenda kabadilishe nguo hizo. Aisee, we dogo nunda. Wewe dogo ni nunda, mimi sijapata kuona. Hii namba mpya hii. Sijapata kukutana na dogo nunda kama wewe, na wamekunyoa kipara, kichwa chako kilivyobinuka hivyo kama kichupa cha kuhifadhia ugoro. Wewe ni nunda kupitiliza. Toka, toka nje.
Inatosha komando, makofi yanatosha mwanangu, unanionelea sana. We nawe kichwa chako kilivyobinuka, katikati upara kama mgongo wa kobe. Ngoja na mimi nikuonje. Kampiga komando.
Ha, toba kampiga komando.